Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha qala al-imam samia Allahu liman hamida, atakaposema imamu samia Allahu liman hamida, yani amemsikia Allah subhanahu wa ta'ala yule mwenye kumuhimidi. Faqulu, basi na nyinyi semeni, Allahumma rabbana lakal hamdu, ewe Mola wetu wa haki, hakika wewe ndio Bwana, sifa njema zote ni za kwako. Fa innahu man wafaka qawluhu qawla almalaika, kwani hakika yule ambaye ataafikiwa kauli yake na kauli ya malaika, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa mtu huyo dhambi zake zote ndogo ndogo zilizotangulia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa mtu anapokuwa nyuma ya imamu, pale imamu anapoinuka katika rukuu akasema samiallahu liman hamida, basi huku nyuma wewe useme Allahumma rabbana lakal hamd. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unaposema maneno haya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kunakuwa na malaika nao wanayatamka maneno haya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaafikiana kauli yako na kauli ya malaika, itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako yote madogo madogo yaliyotangulia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe katika kuyatamka maneno haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu yaliyotangulia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.